Yes bwana, pisi yetu ya mjini Irene Uwoya ambaye tunafahamu sasa hivi ni moja mwanamke ama superstar kutoka Tanzania anayetumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kujitengeneza. Hapa anazungumzia muonekano wake, lakini ni moja superstar anayekula bata kwa maana ya mwanamke ambaye anaenjoy life lake kutokana na fedha ambazo always huwa anamiliki, sio eh? Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Irene Uwoya ameweza kutusanua ama kuwasanua wanawake wote wa mjini kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakajitengeneza kuweka muonekano wao vizuri, kwa sababu kama unavyojua moja ya piece ambayo imekaa katika industry ya Bongo Movie muda mrefu na bado imeendelea kusustain muonekano wake na kumaintain uzuri na vitu kama hivyo ni Irene Uwoya. Kila siku amezidi kuonekana mzuri ukiachana na age ambayo tayari imeshatembea, au sio? Sasa amewataarifu wanawake na maladies namna gani ambavyo wanatakiwa kuoga na vitu kama hivyo. Ni namna ameamua kufundisha pisi zetu ambazo bado zimeishi maisha kilokoloko, kutengeneza ngozi na vitu kama hivyo. Sasa nakuwekea kipande cha video hapa ambacho alikuwa akizungumza na wadada wengi. Hata wewe mwamba unaweza kutizama and then ukamfundisha mwanamke wako ambao unahisi bado yuko lokoloko hivi, akajitengeneza namna gani ambavyo anaweza akaonekana vizuri, lakini pia anaweza akaonekana sex by the way. Au sio bana eh? Sasa nakuwekea kipande hiko cha video and then dondosha comment yako hapo kwenye comment section. Lakini zaidi salia Mwendokasi na mimi ni Voice of Siraji. I'm sign out.
Hakikisha unatengeneza mwili wako na maziwa na asali. Jamani, mwili unatengenezwa na maziwa na asali. Kwa mimi hapa tayari nishatia maziwa, naendelea kuyaongeza, okay? Maziwa na asali. Sawa. Huku unakaa kwa muda kidogo kwenye maji, sawa? Ukishaweka maziwa yako unachukua muda kukaa kwenye maji ili ngozi ipate yale maziwa ilainike, sawa sawa. Alafu unachukua asali. Asali bwana inatengeneza ngozi, asikudanganye mtu. Sawa, kama ulikuwa hujui, unachukua asali unapaka. Okay, unapaka mwilini kutengeneza ngozi. Jamani, karibuni Zanzibar. Zanzibar sio kwa kuja kipindi cha Idi. Zanzibar unakuja kama hivi kwa ajili ya kutengeneza ngozi.